Mtafahamu kwamba tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu wa 2024 nchi yetu itafanya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Unaitwa uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kimsingi kwa kuwa udiwani umetenganishwa na uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa, huu ni uchaguzi wa kuchagua kamati za serikali ya mtaa, kamati za mtaa, ni uchaguzi wa kuchagua halmashauri za vijiji na uchaguzi wa kuchagua vile wenye viti wa vitongoji. Kwa hiyo ni wenye viti wa vijiji na halmashauri zao za vijiji ambazo zinaitwa serikali za vijiji, zimezoeleka kama serikali za vijiji, na uchaguzi wa wenye viti wa halmashauri za vijiji, halmashauri za mitaa au kamati za mitaa ambazo zimezoeleka kama serikali za mitaa. Ni uchaguzi mkubwa sana wa nchi nzima ambao unahusisha zaidi ya vijiji 12,000, zaidi ya mitaa 4,000, zaidi ya vitongoji 64,000. Ni uchaguzi ambao kwa chama kimoja tu cha Chadema peke yake kitapaswa kuwa na wagombea zaidi ya 330,000. Ni uchaguzi mkubwa na uchaguzi ulioenea nchi nzima na una umuhimu wa pekee sana. Sasa tumewaita kwa sababu lipo tukio, washawaita huko nyuma kwa tukio lingine la uchaguzi wa mitaa. Sasa liko tukio ambalo liko karibuni sana, lakini kwa tathmini yetu tunaona bado halijapewa uzito unaotosha. Ndio maana nimewaita kuwakumbusha kwamba, na kupitia kwenu kuwakumbusha Watanzania kwamba tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba ni siku ya uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Na nitatumia haya maneno serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, pamoja na kujua tofauti zake kisheria na kikanuni, kwa sababu ndio amezoeleka. Nitatumia maneno serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba uandikishaji. Nimewaita kupitia kwenu kuwatangazia na kuwahimiza Watanzania wote wenye sifa za kupiga kura ambao ni wakazi wa mtaa wenye umri wa miaka kuanzia 18 na kuendelea kwamba tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba kote nchini wanapaswa au mnapaswa, na tunawaomba sana mjitokeze kwenda kujiandikisha kwa wingi. Yoyote yule ambaye anatarajia tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024 kwenda kupiga kura kuchagua mwenyekiti wa mtaa wake, mwenyekiti wa kitongoji chake, au mwenyekiti wa kijiji chake, au wajumbe 25 kwa vijijini wasiopungua 25, takriban 25 na wajumbe watano mjini wanaofanya serikali ya watu sita, anayekusudia kwenda kupiga kura wakati huo, basi mwanzo wa kupiga kwake kura tarehe 27 mwezi Novemba ni kwenda kujiandikisha tarehe 11 mpaka 20, siku yoyote kati ya siku hizo, kwenye daftari la wakazi wa mtaa au kwenye daftari la wakazi wa kijiji. Tunasema hayo kwa sababu tumetathmini kuanzia ratiba, kuanzia waziri alipotoa ratiba, tangazo la uchaguzi ambalo lilikuwa lina ratiba ndani yake ya uchaguzi, na baadaye akaja kutoa mwongozo siku hiyo hiyo, baadaye akaja kutoa tangazo la mipaka. Tumetathmini, tumeona kwamba Wizara ya TAMISEMI ambayo ilihodhi hayo mamlaka ya kuandaa uchaguzi, pamoja na kuwa sheria ya uchaguzi ilisema jambo hili lifanywe na tume, haifanyi jitihada za kutosha ya kuhamasisha wananchi kujiandikisha, siku zikiwa zimebaki takriban tatu tu hivi uandikishaji uanze. Tunasema hayo kwa sababu halmashauri za wilaya, iwe ni manispaa, iwe ni majiji, katika maeneo mbalimbali nchini, ambayo kwa mujibu wa kanuni hizi zilizotungwa na waziri pamoja na mwongozo pamoja na maelekezo mengine yaliyotolewa, zimepewa dhamana kupitia kwa wasimamizi wa uchaguzi wanaotokana na halmashauri hizo na mnyororo wote wa watendaji.
Mpaka sasa hivi zikiwa zimebaki siku chache, haujafanya jitihada za kutosha ya kuhamasisha wananchi wote kufahamu kwamba wana wajibu wa kujiandikisha kwa jambo hili, na kwa kutotumia nguvu huko kunathibitisha yale ambayo tuliyaona mwanzoni na tulitoa tahadhari kwamba TAMISEMI kupokonya na kuchukua na kujihodhia huu mchakato wa kuandaa uchaguzi, pamoja na kuwa sheria mpya ya uchaguzi ilisema jukumu hili kwa mujibu wa kifungu cha 10(1) C cha sheria ya uchaguzi iliyotungwa mwaka huu wa 2024, uchaguzi huu ulikuwa usimamiwa na Tume ya Uchaguzi. Tulisema uamuzi wa TAMISEMI kuhodhi na kutumia mnyororo huo wa halmashauri una dhamira ovu, una dhamira mbaya. Sasa dhamira hizo zinaanza kujidhihirisha kwamba kama jambo la muhimu kama hili la watu kujiandikisha, hakuna uzito unaotolewa wa uhamasishaji mitaani, vijijini, kwenye vyombo vya habari, kwenye kila mahali. Na niwaeleze tu wanahabari, na hili naweza nikalisema bila ya shaka yoyote, mkakati huu wa kutohamasisha umma ni mkakati wa makusudi, ni mnyororo wa ushirika haramu wa kidhalimu baina ya TAMISEMI na Chama cha Mapinduzi CCM, kwa sababu tunaelewa ndani ya CCM toka wamalize uchaguzi wao wa ndani ya chama walikwisha peana maelekezo ndani na balozi wa nyumba kumi wa CCM kupita kwenye kaya mbalimbali ambazo zinaona zina watu wanaokaribia kuwa na mahusiano na CCM na kuwaandikisha kwenye orodha, ili ikifika wakati wa uandikishaji wafanye kati ya vitu viwili: ama wapite kwa hao peke yao kuwahamasisha chini kwa chini wakajiandikishe, au wafanye jitihada za dhalimu za kuhamisha orodha hizo walizoziandikisha kwenda uwe orodha za wapiga kura kwenye mitaa.